Joshua Power toka Axe Brasserie wanainjili. Pastor, barikiwa sana. Nashukuru kwa wale wote ambao tunaona mnaendelea kuingia kwetu. Nakwambia utaniita kwa jina ya Albert Byenda toka DRC Congo, na kama unanitafuta kwa YouTube unaingia tunaandika Albert Byenda TV, na usikose kusubscribe, kujiabone, na utapata hapo mahubiri zangu nyingi sana zenye ambazo Roho Mtakatifu anatupatia. Merci beaucoup Sir Fazili, Sir Jili, naona mmeanza kutupata. Nashukuru sana kwa watoto wangu wote wa kiroho na Injili Ministries, mbarikiwe, mjiunge, anza share, partager na benzako, bambie neno liko live kwa Facebook Church. Kwa hiyo asante sana, na nataka nikuombee kidogo kwa kusikiliza neno, na hapo taanza kuandaa Biblia yako, ama kama unazoea kuandika maneno ya Mungu, unazoea kuandika kwa block notes au una agenda yako ama kaya ya mafundisho, ni vizuri uichukue na itakuwa baraka sana. Kwa hiyo acha nikuombee kidogo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa kipindi hiki cha neno lako, na sisi tuko tayari kukusikiliza unasema tena nini nasi. Kwa hiyo Bwana, fanya yaliyo mazuri, fanya yaliyo makubwa, ongea na kila mtu kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo, amen. Bado naona watu wanaendelea kujiunga, wanaendelea kutukutana hapa kwa Facebook Live Church. Asante, barikiwa, barikiwa sana Meschengula. Asante, asante, asante Christophe Mwangila. Asante waimbaji na wasanii wakuu. Asante, asante kwa wao marafiki zetu wote. Barikiwa Mama Irene. Asante, asante sana. Shukrani kwako mtumishi wa Mungu RT Itongwa Chito. Asante Bwana. Haya, nasikia watu wameandika vizuri. Hii ni ujumbe nzuri sana. Eti tunafurahi tena kukuona live. Barikiwa na huduma hiyo ya Facebook Live Church. Ni maono mazuri kweli kabisa. Wewe unasema vizuri, ni maono mazuri, mbarikiwe. Bado naona watu wengine wanaanza kujiunga. Oh, karibu sana, karibu sana. Asante kwa wale ambao wanaendelea kulike, kushare na kuanza kuweka comments zao. Mbarikiwe na Bwana. Basi kama Biblia yako imekuwa tayari, ningelikusihi tuende kwa kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, fungu la kitabu cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unatutosha, utatusaidia. Karibu tusome katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unatufuata na kutuona live, basi fungua Biblia yako. Nasoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Amen. Asante. Na furahia usomi wa siku ya leo. Naamini Roho Mtakatifu atakusaidia wewe ambaye unanisikiliza saa hizi. Kuwa makini, maana neno la Mungu ndiyo baraka, ndiyo funguo, ndio msaada wa kila kitu tunachokihitaji. Sikiliza kichwa cha somo ya leo. Nataka niongelee neno linasema hapo mwanzo Mungu. Kama umesoma andiko, maandiko yanasema kwa kitabu cha Mwanzo yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa mimi nachukua tu hiyo neno ya mbele inasema hapo mwanzo Mungu. Kwa hiyo kama unanifuata kwa makini, andika, wewe unaandika somo la leo linasema hapo mwanzo Mungu. Amina. Neno hili nafikiri lina ufunuo ambao Mungu alikuwa na uficha yenye imetakiwa Roho Mtakatifu afunue. Kitu cha kwanza utaangalia kama hii tunayoisoma ni kitabu cha Mwanzo ya Biblia. Pia hiki kitabu kinaitwa Mwanzo. Alafu tunachukua chapter ya mwanzo wa Biblia, tena mwanzo wa kitabu hiki, na tunasoma kwa sura ya mwanzo wa hii kitabu, na tunasoma mstari wa mwanzo, halafu inaanza na maneno ya mwanzo na inasema hapo mwanzo. Lakini kitu kinachonibariki ni kwamba inasema hapo mwanzo Mungu. Maana yake haijasema hapo katikati Mungu, haijasema hapo mwisho Mungu, lakini inasema hapo mwanzo Mungu. Na hilo ndilo somo nakuletea, hapo mwanzo Mungu. Msikilizaji unanisikiliza na kunifuata kwa makini, Bwana aseme na wewe zaidi ya jinsi nitaongea mimi. Roho Mtakatifu akueleweshe kiundani. Unajua kuna siri kubwa katika mwanzo. Ndio maana Mungu amesema hapo mwanzo Mungu. Asingelijua kama pana siri za ajabu, basi angelisema hapo mwanzo Mungu. Ila mimi nalenga sana hilo neno hapo mwanzo Mungu. Yaani siseme hapo katikati Mungu, siseme hapo mwisho Mungu. Unajua kuna watu ambao wameshindwa mambo yao kwa sababu hawajaanza na Mungu. Walianza kwa akili zao, walianza kwa kujisamini, walianza kwa kujiamini wao kama wao, wala hawakumjali Mungu. Ila mambo yalipogoma ndiposa wakaanza mtafuta Mungu. Eti Mungu uko wapi? Nataka unionekanie, jitokeze kwa ndoa yangu. Je, eske siku ulianza ndoa umeanza na Mungu? Ndiyo leo neno hili sasa linakuja kukwambia hapo mwanzo Mungu. Wacha nikupatie ushuhuda ya watu wawili katika Biblia. Kuna mtu mmoja anaitwa Adamu na mtu mwingine anaitwa Abraham. Hawa nimejifunza kwao neno hili la hapo mwanzo. Nimefunzwa na Roho Mtakatifu kitu kuhusu hao. Kuna Adamu. Adamu ni kiumbe ambacho Mungu ameumba, na ukiangalia vizuri Adamu huyu alifeli ama alishindwa mission yake aliyopewa na Mungu. Ila ukiangalia vizuri nini kilichomsababisha Adamu ashindwe, utaelewa kama sababu ziko nyingi sana kabisa zilizomfanya kwamba Adamu ashindwe. Ila wacha mimi nichukue moja. Adamu ameshindwa kwa sababu hakuanza na Mungu. Na utaniuliza, Albert, imekuwaje unasema hakuanza na Mungu? Nisikilize kwa makini, si wewe uko hapo unanifuata. Nisikilize kwa makini. Ukiangalia vizuri Adamu kwanza imetoka mjina la Adamu, neno Adama. Na Adama maana yake matope ama udongo. Ni kusema Adamu ametoka kwa udongo. Kile ni kitu cha kwanza. Na maandiko yanasema Mungu alipomtengeneza akawa Adamu ameshakuwa, ndiposa Bwana ama Roho akapuliza pumzi ndani yake. Maana yake nini? Mwanzo ni mwili ndo ulianza kutangulia. Baada ya mwili kutangulia ndo Mungu akapuliza pumzi ndani ya Adamu. Maana yake mwili ulianza, mwisho Roho akaja kupuliza baadaye. Yaani kwa Kiswahili kingine, Mungu aliingia baadaye. Mwili ulitangulia, alafu Mungu akaja ndani ya mwili. Maana yake mwanzo wa Adamu ilikuwa mwili, ila kufuatilia mwili ndio Roho akapuliza pumzi. Na hivi Adamu alianza kwa mwili, alitakiwa tu pia kumaliza kwa mwili. Sababu ukianza kwa mwili una asilimia pia ya kumaliza kwa mwili. Huduma ikianza kwa mwili itamalizika kwa mwili. Karama ikianza kwa mwili itamalizika mkunyanyasa na kuiba. Kipaji kikianza kwa mwili kitamaliza kwa mwili. Kanisa likianza kwa mwili, kesho ni kupigana na kuachana na kuvurugana, kwa sababu hamjaanza kwa Mungu, hamjaanza kwa mpango wa Mungu. Adamu alianza kwa mwili na ndiyo maana alishindwa kwa mwili. Yesu Kristo amechukua picha ya Adamu wa mwisho. Adamu wa mwisho. Yeye kama vile Adamu wa mwisho akajua kitakachonisaidia mimi kufaulu ni kukosea, kuarrange Mahali kote ambako Adamu wa kwanza amefeli, na akaelewa kama Adamu wa kwanza amefeli kwa sababu alianza kwa mwili. Kwa hiyo mimi Yesu nami nikija kwa mwili nitafeli. Ndio maana ingawaje Isaya alitabiri amekuja na ufalme kwenye bega yake. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiri jinsi atashuka naye aanze jinsi wao wanafikiri, lakini Yesu akaelewa, nikianza kwa mwili nitaanza kwa mwili, nitamaliza kwa mwili. Kumbe nikianza na Mungu nitamaliza na Mungu. Kwa sasa mimi nitakosoa ile, nianze kwa roho. Ndiyo maana siku ile Yesu Kristo atazaliwa, maandiko yanasema kabla hajazaliwa malaika Gabrieli alikwenda kwa mama yake na akaanza mwambia, utamzaa mwana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Yesu mwanzo wake ni Roho ndiye anaingia mtumbo la Maria, baadaye ataitwa Yesu, mwili unakuja baadaye. Ina maana Yesu alianza kwa Roho, na ndiyo maana alitakiwa kumaliza kwa Roho. Hata mauti iliweza kumbana kwa sababu alianza kwa Roho, lazima pia anamaliza kwa Roho. Siku zote ukianza kwa Roho utamaliza kwa Roho. Hapo mwanzo Mungu. Chukua mtu wa pili. Najifunza kwa mtu wa pili anaitwa Abraham. Abraham, maandiko yanasema ni baba wa imani. Unajua kwa nini Mungu anamuita baba wa imani? Mungu anamuita baba wa imani kwa sababu Abraham ndiye mtu wa kwanza kumsikiliza Mungu na akamuamini pasipo kufunzwa na mtu yoyote. Unajua leo sisi tunaelewa mambo ya Mungu, tunajifunza, lakini kuna mengine tunaelewa kwa wale waliotutangulia, tunajifunza. Sasa Abrahamu hajapata mwalimu. Abrahamu hajakuwa na yule aliyemtangulia. Abrahamu ndiye mtu wa kwanza. Tena cha kushangaza, alikaa kwao kwa miungu ya Tera. Maana yake nini? Hizi miungu za Tera zilikuwa zinajua. Abrahamu alikuwa anafunzwa kwa miungu hii. Alifunzwa na baba yake kama hii ndiyo miungu. Maana yake mtu mwingine siku hiyo alipopata sauti ya Mungu angeliuliza angalau ni wewe ndiye ule Mungu wa Tera? Lakini cha kushangaza Abrahamu hayafanya ubishi, hayauliza hiyo. Aliposikia na akaichukua akaamini, ingawaje hajaona hajajua sana, ila akaamini. Na alipoamini alikuwa anavaa picha ya imani, sababu imani ni kuwa na uhakika ya yale yatarajia ingawaje hujayaona. Na Abrahamu akavaa hiyo picha, Bwana akamwambia wewe ni baba wa imani. Kwa hiyo baba wetu wa imani, kuna kitu nimejifunza kwake, pengine nao kikisikia kitakusaidia. Biblia inasema nini? Alipewa ahadi na Bwana. Bwana akamwambia, wewe kutatokea kwako mataifa, utazaa watu wengi, utakuwa baba wa watu wengi, mataifa yatatoka kwako. Na Abrahamu alikaa na hizo ahadi, alikaa na hizo ahadi, alikaa na hizo ahadi. Lakini maandiko yananiambia ilifikia siku ambazo mke wake aliyeitwa Sara, kwa kuona uzee, kwa kuona miaka, akaambia mume wake, nenda kuingia kwa kijakazi, utembee naye, pengine tutapata mtoto na atakuwa faraja kwetu. Nisikilize, Abrahamu akasikiliza sauti ya Sara, akasikiliza vizuri, akaheshimu kauli za mke wake, akasema naenda. Akatoa kijakazi, akalala naye. Kijakazi akapata mimba. Mimba ile aliyoipata ikawa kama vile inainua kiburi ndani yake. Yeye ni house girl, kazi yake adeki nyumba, apige pasi, afue mavazi, lakini kwa sababu tayari ana mimba imeanza mfanyia kiburi. Hata wakimwambia house girl nenda sokoni, anamwambia Sara, niende wapi na tumbu kama hii? Na wewe bwana, kwani umtese mwenzako? Yaani kwa sababu ana mimba ya boss, ikaanza muumbia kiburi, akasahau kama alipewa lifti tu. Wacha nikwambie, siku zote katika mambo yako usiwe haraka kuproduce, Kupromote mtu na hujajua nani unampromote. Kuna mwingine utafikiri una promouvoir, kumbe unampeleka kesho kugangania njia zako na kufanya kiburi kwako. Watu wengi waliharibu vitu sababu uliwapatia nafasi bila kujua. Sara hakujua, alijua kama huyu atazidi kubaki na kuheshimu na kujua nafasi yake kama house girl. Kumbe alipopokea mimba akasema hapa anakuwa na mimi mke humu, hakuna tena cha house girl. Watu wengi waliotuharibia mambo ni watu tuliopatia nafasi bila kuwajua. Sara angelijua moyo ya ukijakazi asingelikubali. Watu wengi waliharibu makanisa ni kwa sababu tuliwapa nafasi ya kuongoza bila kuwajua wao ni wakina nani. Wengi wameharibu penzi kwa sababu uliwapa nafasi ya moyo wako bila kuwajua ni wakina nani. Na kuombea Mungu akusaidie kumjua mtu mara ya pili ili kwamba ujue utatembea na nani. Abrahamu akasikia kama tayari ndani ya nyumba kunakuwa vitu visivyoendeka, kunakuwa kama vile magomvi na magongano, mabishano kati ya watu wawili. Maandiko yanasema Sara akamwendea Abrahamu akamwambia Abrahamu, nataka huyu mwanamke ajue kama ni mimi mwenyeji hapa, ni mimi nimeajiri nyumba hapa, ni kwangu, makao yangu hii nimepewa na Bwana. Sasa kamata Ismaeli, kamata mama yake, wote watupe nje, fukuza, sitaki niwaone hapa. Hiyo kauli ya ukali ulipotoka, moyo wa Abrahamu kajaa na huruma, kwa sababu anaona kwanza, nilikuwa tasa, nilikuwa sina mtoto, na sasa Bwana amenipa mtoto, ikuweje nimwache kuenda? Kitu cha pili kilimpa roho ya huruma, aliona umri wa Ismaeli bado ni mdogo sana. Kwa nini Sara anasema tuwafukuze bado wakiwa wadogo? Hiyo maisha ya kuona uchungu wa mtoto ulipomshika Abrahamu, Abrahamu akasema hapana, hata nikiongea na Sara hata nielewa. Kwa hiyo nachokifanya hapa, mimi naenda mlimani kuambia Mungu ayaingilie kati. Nimsihi Mungu asaidie. Mungu ashuke, atoshe hii roho mbaya, alete suluhisho nzuri. Abrahamu anaingia kwa mlima. Wakati Abrahamu anaingia sasa kwa mlima, Baba, niko mbele zako, nataka nikuone. Mungu anamwambia mimi hapa, sema unachokitaka. Asante Bwana, asante Bwana. Unajua watu wengine wanapenda mausia ya Mungu wanapokuwa ndani ya shida. Sikiliza kitu. Mungu anamwambia Adamu, unataka nikufanyie nini? Abrahamu anasema, Baba, nyumbani kwangu kuna magomvi, kuna vita, watu wanagombana. Mungu anamwambia nini yakiendeke? Anamwambia huku kuna shida ya mama yake na Ismaeli na Sara. Sara anasema nimfukuze Ismaeli na mama yake. Nawe Bwana unasema nini? Shuka Mungu wa rehema, njoo yaingilie kati, tatua ya shida, nasubiri jibu kwako. Ona jibu alilolitoa Mungu, utafikiri ni kama vile Mungu hana huruma. Utafikiri kama Mungu hana rehema. Utafikiri kama Mungu haone Ismaeli ni mchanga. Mungu akamwambia Abraham, nenda ukafanye lolote atakalokuagiza Sara. Nenda ukafanye hivyo hivyo anavyokuambia Sara. Sasa utaangalia jibu na Mungu, kwa nini? Mungu alirudia kwa usomi wa hapo mwanzo Mungu. Maana yake nini? Abraham wakati wa mwanzo wa kulala na mama yake na Ismaeli, hujakuja kwangu kuniambia. Hapo mwanzo ulimsikia Sara, ndio hivyo hivyo endelea kumsikiliza, kwa sababu ni vigumu ni aingilie kati. Hapo mwanzo Mungu. Matatizo ya watu wengi leo wanaanza kwao wenyewe, lakini wakati mambo yanagoma wanahitaji kumuona Mungu. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu. Kwa hiyo ukianza shughuli zako, anza na Mungu. Hapo mwanzo ya uchumba wako, ambia Mungu. Hapo mwanzo wa kazi zako, ambia Mungu. Mwanzo wa siku, Tanguliza Mungu kabla haujapiga mswaki, haujagusa smartphone, haujamsikiliza mtu. Sikiliza Mungu hapa mwanzo wa business yako Mungu, mwanzo ya shule Mungu, mwanzo ya ndoa Mungu. Leo nakuja kuambia kama hapo mwanzo Mungu, jifunze kumshirikisha Mungu katika yako yote unayoifanya, na utamwona katika yote yatakayokufikia. Nataka nikuombee wewe ambao unataka kuanza hatua ya mpya na Mungu, au pengine ulikuwa umefanya mambo yako na ulikuwa umshirikishe Mungu, na ndiyo maana umeona matokeo yalikuwa mabaya tena mabovu, lakini leo Bwana anasema anza naye mwanzo, anza na Mungu. Maisha hapa duniani bila Mungu haina. Katika mambo yako yote Mungu atawale, atawale kazi zako, atawale shule yako, atawale mambo yako. Hapo mwanzo Mungu. Nataka nikuombee wewe ambao umenifuata kwa makini, wewe ambao umenisikiliza, na Bwana akurudi, Bwana afanye na wewe hatua ya mpya katika jina la Yesu Kristo. Hebu acha nikuombee mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante sababu umenipa huyu ili kwamba asikilize haya mafundisho, nami namuombea. Mambo yake mengi hayajaenda sawa kwa sababu alikuacha wewe, lakini leo neno lako linarudi kwake kumwambia kama hapo mwanzo lazima wewe unatawala na kumiliki. Bwana mwingi wa rehema, njoo tena utawale kwake, njoo tena ukae kwake, njoo tena uishi kwake katika jina la Yesu Kristo, na mambo yake yakae sawa. Amen. Utaniita Mwinjilisti Albert BYENDA toka DRC Congo. Ukihitaji namba za simu ama namba za kuwasiliana nasi ili kwamba tukusikie, ukihitaji msaada wa maombi, maelekezo yoyote, nitakupatia namba, unachukua 06 88 40 40, andika 5136. Kwa hiyo Bwana akubariki sana. Na kama unataka tena kupiga kwingine, unaandika +243 97 37 06 806. Nasema hiyo ni ya DRC Congo. Wale ukitupata kwa WhatsApp unatupata hapo. Nasema +243 97 37 06 806. Kwenye akaunti yangu ya YouTube usikose kusubscribe na kushare pia, itakusaidia kupata hapo mafundisho mengi. Albert BYENDA TV. Barikiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena kwa siku ifuatayo hapa kwa Facebook Live Church na utapata mambo mengi. Barikiwa na Bwana, tuonane baadaye. Amen.
Nakala za taifa, biashara na uchumi.
Masanja Television, we do gospel.